Kuna huyu msee aliuliza hili swali na response yangu ni hivi eh. Ukiona dem umempiga kuni na lazima afanye masturbation ama lazima atumie vibrator ama cucumber ama dildo kujiridhisha, kunaweza kuwa na sababu mingi sana ya yeye kufanya hayo mambo. Jambo la kwanza, haumridhishi. Jambo la pili, hiyo kuni yako haitoshei, ina maana kuwa hajui kubana na pia wewe haujui styles za kutumia ndiposa aweze kufurahia. Number 3, ikiwa mwanamke unampiga kuni na wewe mwenyewe unajua vizuri sana umempiga kuni mpaka ukamridhisha, lakini still anatumia mbinu zingine za kujiridhisha, yaani inakuwa ni lazima afanye hiyo kitu. Huyo ni mwanamke mwenyewe ana mazoea ya kutumia vibrators, ana mazoea ya kutumia dildo, ana mazoea ya kufanya masturbation. So no matter what you do, you can never satisfy her. Alafu akakuja akauliza hili swali lingine, hawa wanawake ambao wako insecure about their bodies, their big bellies, ni aibu wako nayo. So we kama mwanaume unafaa umconvince, umuassure kuwa you are not going to look down on her. Appreciate her body. You know, most men tuko na shida, we do not appreciate what we see. And the moment uoneshe mwanamke kuwa you do not appreciate her body, there is no day umemwambia kuwa I love your body, you look beautiful, I love what I see. Usipomwambia mambo kama hayo, anabaki akijiuliza maswali, anabaki akiwa na wasiwasi siku zote. Sasa itakuwa lazima mzime taa ndio mpigane kuni, unaelewa? Sasa ikiwa lazima mzime taa, always atakuwa na insecurities, atakuogopa. It's upon you, it's up to you kumwambia vile unahisi kuhusiana na mwili wake. Kama unaona mwili wake haukuletei shangwe, communication is always the best. Communication is important. Mwambie vile una feel ndio uweze kurekebisha. Unarekebishia wapi? Unatengenezea wapi? Unanipata? So kwa wale ambao wanafanya masturbation kwa wanawake, wenye mnatumia dildo, wenye mnatumia vibrator, always know hakuna mwanaume atakuja kuvibrate ndani ya nunu yako. Na ukiwa uko na mazoea ya kutumia vibration, mwanaume hawezi vibrate, so it means hata kutosheleza. Na ikiwa unakuja kukutana na mwanaume ambaye kuni yake itoshani na hiyo dildo umezoea, jua kuwa huyo mwanaume hawezi kukuridhisha. Na ikiwa una mazoea ya kunyonga, unafinya kinembe mpaka umwage, jua kuwa hakuna mwanaume atakutosheleza. So kama unajua unafanya hayo mambo, unanyonga, inafaa ukuwe unafikiria mtu, ndiposa akili zako zisitoke kwa unaweza ukajipea raha bila ya mtu, na ikuje kwa unaweza ukapata raha tena zaidi ukiwa na mtu. The moment you switch off from having pleasure from men, then back to having your own pleasure with your own fingers, then no man will ever satisfy you. Kama unasikia imekuaffect, anza kuavoid mapema, sababu huyu ni mwanaume analalamika. Kuna wanaume wangapi wanalalamika juu yako ama juu ya situation kama hiyo? Piga hii kitu kuni mpaka itoe moshi, kwani iko nini?